Naweza nikasema kwamba mwisho wa Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou ndio mwisho wake. Ajenti wa Aziz Ki Zambol Traore yupo Dar es Salaam licha ya kuwa alikuja kuangalia mchezo wa dabi ya Kariakoo, ila pia yupo kwenye majadiliano kuhusu mkataba mpya wa Stephane Aziz Ki. Zambol Traore ana wachezaji wanne Yanga: Pacome Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Yao Kouassi Toura na Joseph Guede. Hawa wote ni wanaongea lugha moja, nikizungumzia lugha ya Kifaransa. Bana, taarifa zipo nyingi kweli kweli, wengi wametamani kujua pengine zina ukweli kiasi gani. Tunafahamu kabisa Stephane Aziz Ki toka ajiunge na klabu ya Yanga amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli. Tumeshuhudia mengi ambayo anayafanya, basi yana deserve kuona kwamba huyu ni mchezaji maridadi, mchezaji ambaye amekuwa na nyakati nzuri kweli kweli akiwa katika klabu yake ya mabingwa kihistoria, yani Dar es Salaam Young Africans, ambapo makao makuu yake pale Jangwani jijini Dar es Salaam Tanzania. Wengi tuweza kushuhudia picha ya Zaole huyo Traore ambaye aliweza kupiga picha na Yao Kouassi Toura. Tunaona kabisa huyu ndio wakala wao ambaye atawafikisha nchi ya ahadi. Kama aliweza kuwafikisha Young Africans Sports Club, basi anaweza kuwafikisha popote. Kuelekea katika dirisha la usajili, kuna mengi ambayo yatafanyika, kuna mengi ambayo utasikia. Niko hapa kukupa full package, niko hapa kukuthibitisha kwamba Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou huenda akasaini mkataba wa mrefu kweli kweli, lakini pia dili nono ambalo na ofa ameipata kutokea katika klabu ya Pyramids ambapo inapatikana pale mitaa ya Misri, ambapo ni ligi ambayo inafanya vizuri kweli kweli, ligi daraja kuu kabisa ambalo wamekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, hususan wameweza kumsajili kiungo kama Fiston Kalala Mayele ambaye ametumikia klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania, nikizungumzia Young Africans Sports Club ambapo wamezaliwa mwaka 1935. Wakati Pyramids wanamtaka Fiston Mayele, walimpa kazi Zambol Traore, japo alikuwa hana mawasiliano na Fiston Mayele, ila baadaye akapata namba ya Mayele ambaye naye Mayele akampa Zambol namba ya Jasmini ambaye ni msimamizi wake. Baadaye dili likakamilika, hata siku ya kusaini na kupiga picha za utambulisho mwamba alisimamia ipasavyo, na sasa Mayele yuko katika timu ya Pyramids ambayo inapatikana mitaa ya pale Misri. Bana Zambol Traore amekuwa akitumiwa na vilabu vikubwa barani Afrika kukamilisha usajili wa wachezaji wanaowahitaji, ndiyo maana wamehusika kwenye dili la Fiston Mayele japo si mchezaji wake. Kumbe ana wachezaji wake ambao nimeshakwisha kukutajia, ambaye ni Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou, lakini pia Yao Kouassi Toura mwamba kutoka kule Ivory Coast, lakini pia Joseph Guede mwamba kutoka Ivory Coast, lakini pia Pacome Zouzoua mwamba kutoka Ivory Coast. Huyu ni kama wakala wao ambao anawapigia upatu ama anawapigia dili la kujiunga na vilabu vikubwa kama Yanga Africans. Sasa umeona bana, ni dili ambalo ni zito kweli kweli ambalo wamelipata, so tunaweza tukamkosa mwamba kutoka Ouagadougou. Ismail Zamalek Pyramids mara zote huwa wanamtumia kwa wale wachezaji wanaohitaji ambao klabu imeshindwa kuwafikia. Zambole Traore yuko Bongo kwa sasa kwenye mazungumzo juu ya mkataba mpya wa mwamba kutoka Ouagadougou Stephane Aziz Ki, ambaye ni moja ya wachezaji wake wakiwemo Pacome Zouzoua, Yao Kouassi Toura pamoja na Joseph Guede waliojiunga Yanga Africans katika dirisha dogo la usajili. Umeona bana, sasa ni habari ambayo imekuwa kubwa na kila mtu ametamani kujua pengine ni issue hipi haswa na katika hatua ya hapa na pale, na comments zimekuwa nyingi sana hususa katika swala zima la kujiunga huyo Pyramids kutoka Stephane Aziz Ki kutoka Pyramids. Kama huyu amesema kazi ipo, taratibu ulishaanza kutoka kwenye leli. Sasa hizo ni stories za hapa na pale. Huyu Pius amesema nikikumbuka issue ya Prince Dube akamtagi Zaka za kazi alivyokujibu kuwa haongei na chombo chochote cha habari, na wakati wewe ulisema kaongea, nikaanza kuingiwa na wasiwasi we ndugu Nasibu kuhusu taarifa zako, ila naendelea kufuatilia, sio 90 taarifa zako naziamini.
Mwana bana huyu anajiita Plus amesema akaenda pia ni fresh, sio ndio maisha yake, ila sisi Yanga kutukomesha ni kitendo cha rais wetu Mr. Kaameli _88, yani Engineer Hersi Said akiondoka ndio itakuwa huzuni, ila mchezaji hapana. Mfano tu aliondoka Maestro Faisal Salum Fei Mtoto na akaondoka mzee wa majini Mayele Fiston na wengine wengine, lakini angalia rais alivyotengeneza timu. Umeona bana, sasa stories zimekuwa nyingi kweli kweli, na kila mtu amekuwa na mtazamo wake. Madam amesema kiufupi Stephane Aziz Ki ndiye aliyotoa namba ya Mayele kwa huyo jamaa. Umeona bana, sasa hiyo ni story kubwa kweli kweli. Kwa kumalizia, Kefa Fred amesema nimerudia maandiko zaidi ya 10 na hata sijaelewa nini namaanisha, ila picha nimeona namba 10 kiboko ya makoro. Hiyo ni amezungumza according to yeye. Sasa taarifa ambazo zinaelezwa kwamba mwamba kutoka Ouagadougou akajiunga na klabu ya Pyramids kama alivyo Fiston Mayele, na tunafahamu kabisa wote wameshakwisha kuchezea katika ligi moja, nikizungumzia ligi ya hapa Tanzania, ligi ya NBC Premier League ambayo inafanya vizuri sana sasa hivi kiduniani kiujumla. Tunafahamu kabisa bora zake zimekuwa na nyakati nzuri kweli kweli, tumeshuhudia mengi ambayo yamefanyika katika hatua hapa na pale. Tunafahamu kabisa msimu uliopita, msimu 2022 2023 waliweza kuchukua medali ya kombe la Afrika, nikizungumzia kombe la shirikisho ambapo lilifanyika pale mitaa ya USM Alger, Algeria, ambapo Algeria kuibuka washindi, lakini pia Young Africans wenyewe wakaweza kuibuka namba 2, nikizungumzia kuchukua ile medali ya Afrika. Sasa Pyramids ndivyo ambavyo wanamuhitaji, na kuna taarifa ambazo zimezuka, pengine huenda ashavaa jezi ya Pyramids, na taarifa ambazo nimezipata hapa ni kuna baadhi ya picha za Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou, ambapo nao utapata kuona hizo picha akiwa amevaa jezi ya Pyramids, na huenda tukategemea kwamba kujiunga na klabu hiyo ya huko Pyramids ya mitaa ya Misri, ambayo ni moja kati ya timu ambayo inakuja kwa kasi na ikiamini kwamba ipo siku itachukua kombe la Afrika, nikizungumzia ligi ya mabingwa ambayo kila mtu amekuwa anatamani kinyang'anyiro hicho basi kidondokee kwake. So Pyramids ni miongoni mwa timu ambazo wanaendelea kuzikuza mdogo mdogo na kuziweka kipao kikubwa kweli kweli, ili mradi kuleta mafanikio katika miaka ya baadaye. Miongoni mwa Pyramids ni miongoni mwa timu ambazo zinakuja kwa kasi, so tunafahamu kabisa bora zake zimekuwa ziko gudi kweli kweli. Ndivyo ambavyo Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou, tusikilizie pengine ni taarifa za kweli au ni propaganda za hapa na pale. Pengine ataweza kuondoka katika klabu ya mabingwa wa kihistoria Young Africans Sports Club ambapo makao makuu yake pale Chekwa jijini Dar es Salaam, au ni story za hapa na pale. Una mtazamo gani? Niachie mara comment, tapitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa kume.